Naam, natumai hu mzima jioni ya leo. Kuna jambo ambalo ningependa tulizungumzie kwa muda mchache, dakika chache tu, kuhusu swala la Uarabuni kabla ya Uislamu. Naposema Uarabuni kabla ya Uislamu, nina maana ya kwamba bara Arabu kabla ya mwaka wa 610 au kabla ya mwaka 570. Na jana nimezungumzia kwamba Muhammad kazaliwa mwaka wa 570 baada ya Yesu. Ni mazingara au mazingira ya aina gani ambapo Uislamu ulichipuka? Ili kuelewa Qur'ani ni vema tukaanza kurudi nyuma kidogo, tukafahamu namna maisha yalivyokuwa katika bara Arabu kabla ya ujio wa Muhammad au kabla ya kuzaliwa kwa Muhammad na kabla la chipuko la Uislamu kama tunavyoujua. Kipindi hiki wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekiita zama za ujinga. Zamani hizi zimeitwa zamani za ujinga kwa maana kwamba Uislamu kulikuwa hujaja. Sasa kipindi hiki, je, maisha ya Waarabu yalikuwa ni maisha ya namna gani? Na hii tunasoma katika vitabu mbalimbali ambavyo vitatusaidia kufahamu bara Arabu lilivyokuwa. Mathalan, mwanachuoni Maulama Said Abdullah Amdudi katika kitabu chake ambacho kinaitwa Katika Kuufahamu Uislamu, ukurasa wa 42 hadi ukurasa wa 44, yapo maneno ambayo anayasema na naomba tu kunukuu baadhi yao. Anasema hivi: Bara Arabu mwina wa kiza, wafanyabiashara wa Arabu walijitokota masafa marefu, ilikuwa ni vigumu kwao kupata hata chembe ya elimu. Wachache waliojua kusoma na kuandika walikuwa wakiabudu mawe, miti, masanamu, nyota na pepo. Kwa ufupi, kila kilichowapitia akilini mwao. Hawakujua hata kidogo mafunzo ya mitume waliotangulia. Walikuwa na dhana kuwa Ibrahimu na Ishmaeli walikuwa ni babu zao, lakini walikuwa hawajui kitu kuhusu mafunzo yao ya dini na Mungu waliyemwabudu. Hicho ni kitabu cha Shekhe Maulama Said Abdallah Al-Maududi ambacho nimenukuu ukurasa wa 42 na unaweza ukasoma mpaka ule ukurasa wa 44. Sheikh Saleh Ali Abdallah Sheikh Farsi ambaye ndiye alikuwa ni kadhi mkuu wa Kenya na kadhi mkuu Zanzibar, naye katika kitabu chake cha Maisha ya Mtume anaeleza maneno katika ule ukurasa wa 6 ambao vile vile ningependa kuyanukuu. Anasema hivi: hata ilipokuwa karibu anathihiri mtume, mabadiri wa Kinasara, yani wa Kikristo, na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakiathararisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu. Kwa sababu hiyo, ukisoma Qur'ani tafsiri ya Sheikh Farsi sura ya 25 Suratul Furqan aya ya 40 hadi 44, nasema hivi, Qur'ani inasema hivi: Je, umeona yule aliyeyafanya matamanio yake kila anachokipenda kuwa mungu wake? Basi je, utaweza kuwa mlinzi wake ukamuhifadhi na haya na hali kuwa hataki? Au je, unafikiri kwamba wengi katika wao wanasikia au wanafahamu? Hawa hawakuwa hao ila wanyama, bali wanapotea zaidi njia. Sasa katika ufafanuzi wa aya hii uliopo katika juzuu ya 19 tunasoma maneno haya: Waarabu kwa ujinga wao wa kuabudu chungu ya miungu walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza ukiabudu, hata andazi lililokaa kwa sura nzuri. Hivyo hapa tunaona kwamba Waarabu hawa kabla ya Muhammadi Kabla ya Qur'ani walikuwa wamezama katika ibada ya miungu mingi. Takriban tunaambiwa ndani ya ule msikiti wa Maka kulikuwepo na sanamu 360, 360. Na hii yote ni miungu ambayo walikuwa wakiabudu Waarabu kabla ya Uislamu. Ukisoma katika sura ya 71, Suratul Nuh, aya yake ya 22 hadi 23, pia wametajwa baadhi ya miungu ambayo Waarabu hawa si Makuraishi tu, lakini Waarabu kwa jumla walikuwa wakiabudu. Naomba kunukuu. Inasema hivi: na walifanya hila kubwa za kubatilisha dini, na waliwaambia wafuasi wao, msiwaache miungu yenu, wala msiwache Wadi, wala Suwa, wala Yakutha, wala Yahuka, wala Nasra, majina ya miungu wao wa kisanamu. Sasa hii ilikuwa ni miungu ya uongo, miungu ya kisanamu waliokuwa wakiabudu Waarabu. Huyu mungu Wadi alikuwa na umbo la mwanamke. Hii ni miungu ya kabla ya Uislamu. Mungu Yakutha alikuwa ni mungu wa umbile la simba, na huyu mungu Nasra naye vile vile alikuwa ni mungu wa kisanamu ambao waliabudu zama na zama za kabla ya Muhammad. Na si hayo tu, ukisoma Suratul Najm, yani sura ile ya 53, sura ya nyota, na hapa nitakuja kuzungumzia kwa nini sura hii imeitwa Suratul Najm, alafu inafuatwa na Suratul Qamar, yani sura ya kuna nyota alafu unakuja unapata mwezi. Tutakuja kulizungumzia hilo baadaye. Lakini katika sura hii ya 53 aya yake ya 18 hadi 20, na unaweza ukasoma hadi aya ya 23, naomba kunukuu maneno haya. Kwa yakini aliona Nabii Muhammad, na nanukuu tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farsi, anasema kwa yakini aliona Nabii Muhammad mambo makubwa kabisa katika alama, yani kudra za Mola wake. Je, mmewaona Lata na Huza na Manata, mungu wenu mwingine watatu, kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu? Hayakuwa hayo ila ni majina, yani Lata mungu mwanamke, na Huza mungu mwanamke mwenye enzi, na Manata mungu mwanamke anayeneemesha, ila ni majina mliyowapa ninyi na baba zenu. Sasa hii ni miungu Lata, Huza na Manata, miungu waliokuwa wakiabudu Waarabu kabla. Nimesema yalikuwa ni 360, lakini kuna mungu ambaye nitakuja kumzungumzia anaitwa Hubal, yani Mola ambaye alichukuliwa kama ndiye Mola wa mji wa Maka, Hubal. Huyu nitatenga sehemu maalum ya kumzungumzia. Lakini hawa miungu waliaminika. Mathalan, Lata ama Alat aliaminika kwa mungu mke. Baadhi ya Waarabu waliamini kwamba ni mungu mke na alikuwa ni mke wa Allah. Sasa utapata hata kwenye kilugha inakuja Allah, alafu walikuwa na mungu mwanamke Alat, alafu na hao wanawe au binti zake Huza na Manata. Waarabu kipindi hiki waliamini kwamba baadhi yao kwamba watoto wa kike ni watoto wa Mungu na watoto wa kiume ni wao. Sasa matokeo yake ilikuwa nini? Utapata kwamba waliwahi fanya mambo ambayo mengine kidogo yanahuzunisha. Mathalan, Sheikh Farsi anaeleza vizuri sana katika sura ile ya 16, ukisoma aya ya 53 na ufafanuzi wa aya hiyo, Sheikh Farsi anatuelezea kwamba zamani zile hata baadhi yao walikuwa wakiwazika binti zao wa kike. Yani akizaliwa mtoto, mama akishashikwa na uchungu wa kuzaa anazingirwa pale, linakuwa limechimbwa shimo tayari. Mtoto hakitoka mwanaume vivicho ndemo na shangwe anashangiliwa, lakini akitoka mwanamke anaambiwa yule mama mpige teke mwenyewe, anamfukizia yule mtoto. Haya ni mambo ambayo tutakuja kuyazungumzia baadaye. Lakini zama hizi za ujahilia, wakatul jahilia, nyakati za ujinga, ndizo nyakati ambapo Uislamu hutakuja sasa kuchipuka ndani yake. Kwa mujibu wa historia ya Kiislamu ni kwamba Dini ya Uislamu iliwahi fundishwa na Ibrahimu na Ishmaili, lakini baadaye basi akawa baada ya miaka mingi wakakosa elimu. Sasa hili ni swala ambalo pia tunaweza tukalizungumzia kwa mapana, lakini kwa uchache basi bara Arabu lilikuwa ni bara ya aina hili. Waarabu walikuwa wamezama katika ibada ya miungu mingi, na si Waarabu tu waliokuwa wakiishi katika bara Arabu, lakini vile vile kulikuwa na Wakristo. Maka mathalan kulikuwepo na Wakristo madhehebu ya wengine wanaita Mariamites. Walikuwepo Wakristo ambao imani yao ya Kinestoroi nitakuja kuizungumzia baadaye. Mathalan kuna mtu mmoja ambaye ni wa muhimu sana kumfahamu, jina lake Waraka bin Naufal, na nafasi ambayo halikuja kuichukua hasa Uislamu ulipokuwa unaanza. Hapo kulikuwepo na Wakristo na kulikuwepo na Wayahudi wa madhehebu mbalimbali hasa katika mji wa Yathrib. Hivyo haya ni mambo mazuri kuyafahamu, ni elimu nzuri kuifahamu tutakapoanza kuja kuanza kuchambua sura moja baada ya nyingine ya Qur'ani. Kwa hivyo haya ndiyo mazingira ambapo Uislamu utakuja kuchipuka. Hawakuwa na elimu. Hawakuwa na elimu. Watu wachache sana ambao walikuwa wamepata kupata ufahamu wa kuandika kusoma. Mathalan mwaka wa 610 baada ya Qur'ani kuwa inaanza kuja kushuka, utapata kwamba pale Maka kulikuwa na watu wanne tu ambao walikuwa wanajua kusoma na kuandika, na wanne katika hawa walisilimu wakawa ndio waandishi wa aya za Qur'ani kama zilivyokuwa zikiteremka, na hili tutakuja kulizungumzia. Kwa hivyo kwa uchache tu nilitaka nielezee namna maisha yalivyokuwa katika bara la Arabu, haswa Maka na Madina kabla ya mwaka wa 610 au kabla ya mwaka wa 570, mwaka wa ndovu, mwaka ambapo Muhammad mwana wa Abdallah Amina amekuja kuzaliwa. Na nitakuja kuzungumza baadaye kabila lake na jinsi mambo yalivyokuwa haswa katika mji wa Maka. Shukran. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.